Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes. Leo Mungu ametupa neema isiyo ya kawaida, na leo nataka tujifunze kitu hichi kitakachotusaidia kwenye safari ya kumtafuta Mungu, kumjua Mungu na kufanya mambo makubwa hapa duniani. Leo tuna topic inasema hivi kwamba je, unalijua hili kuhusu Roho Mtakatifu? Narudia tena rafiki yangu, je, unalijua hili kuhusu Roho Mtakatifu? Twende. Haya ni makala ambayo nitakutajia, nitakusomea, lakini pia kwa sababu ni makala ambayo nimeiandaa, nimeiandika, kwa hiyo itaweza kukusaidia kujua na kusomea. Roho Mtakatifu ni nani kulingana na maandiko? Hilo ni swali lazima ujiulize. Na kwa nini waumini wanamhitaji? Ana jukumu muhimu katika maisha ya Mkristo, lazima hicho tujue, akituongoza kwenye wokovu na kuwa mshirika wetu katika maisha haya. Hata hivyo, Wakristo wengi hawana ufahamu sahihi wa fursa ambayo ni kukaribisha Roho wa Mungu. Ninataka kufafanua kweli tatu za msingi kuhusu Roho Mtakatifu, lakini ili kufanya hivyo lazima kwanza nishiriki baadhi ya muktadha kuhusu mwonekano wa Roho Mtakatifu wa mara ya kwanza. Sasa nataka nikufafanulie kwanza mwonekano wa Roho Mtakatifu wa mara ya kwanza. Sasa nataka nikupe historia ya Roho Mtakatifu. Tunapoijua historia ya Roho Mtakatifu, tunajiunganisha moja kwa moja na ukuu wa Mungu juu mbinguni. Tunajiunganisha na Bwana wetu Yesu mwenyewe, kwa sababu Roho Mtakatifu hajitukuzi yeye, anamtukuza Yesu. Roho Mtakatifu hafanyi kazi yake mwenyewe, anafanya kazi kwa ajili ya Baba. Anadhihirisha matendo makuu ya Mungu kupitia jina la Yesu Kristo, kupitia mwanaye Yesu Kristo. Sasa lazima tujue kwamba Roho Mtakatifu ametajwa kwa mara ya kwanza katika Mwanzo 1:2. Anaruka juu ya maji, kisha Mungu anazungumza neno na muujiza unatokea. Kisha tunamwona Roho Mtakatifu tena katika Mwanzo 6:3, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni nyama, siku zake zitakuwa miaka 120. Jitahidi. Katika haya hii tunaona kwamba Concordance inasema hukumu, tetea, sababu na shindana. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu hakutaka kushindana tena, bali hakutaka kuhukumu. I mean, aliamua kuhukumu, lakini pia akawa na sababu, lakini pia akataka kuleta utetezi na kutaka kumjulisha mwanadamu kwamba yeye ni mtu wa aina gani. Mungu anasema roho yangu inaathiriwa na uovu katika ulimwengu huu. Mtu angefikiri kwamba kutokana na ongezeko la chuki na uhalifu Mungu angeondoa roho wake, lakini badala yake huchukua roho wake. Mungu alifupisha maisha ya mwanadamu duniani. Mwanadamu alianza kuishi miaka 120, kisha miaka 100, na sasa wastani wa maisha ya mtu ni miaka 80. Haya yote ni matokeo ya wanadamu kutenda vibaya Roho Mtakatifu. Kwa nini hatuishi muda mrefu zaidi duniani? Kwa sababu ya uhusiano wa mwanadamu na Roho Mtakatifu. Mtazamo wetu, tabia zetu na nia zetu zinamhuzunisha Roho wa Mungu. Katika Isaya 63:9 Biblia inasema hivi kwamba kuhusu watu wa Israeli, katika dhiki zao zote aliteswa na malaika wa uwepo wake akawaokoa. Katika upendo wake na katika huruma yake aliwakomboa, naye akawachukua na kuwachukua siku zote za kale. Lakini waliasi na kumhuzunisha Roho wake Mtakatifu. Basi akajigeuza kuwa adui na akapigana nao. Neno linatuonyesha kwamba Bwana anaenda vitani dhidi ya Israeli kwa niaba ya Roho wake. Mungu Baba anamlinda sana Roho wake hivi kwamba kwa sababu ya sisi kumtendea vibaya, miaka yetu ilikatika. Ili kumtendea Roho Mtakatifu ipasavyo, tunahitaji kujua Roho Mtakatifu ni nani. Kwamba watu tunapoanza kujua Roho Mtakatifu ni nani, tutaanza kumjua. Kwa hiyo nimekupa historia ya Roho Mtakatifu jinsi alivyoanza. Mara Roho wa Mungu akatulia juu ya maji kwenye Mwanzo, tunaona Mungu anasema roho yangu haiwezi ikashindana na mwanadamu, ndipo akapunguza miaka kutoka miaka 900, miaka 900 na ikafika hadi miaka 20, lakini miaka pia ikaja ikapungua 100, sasa hadi 80.
Sasa hiyo zote ni kwa sababu tumemtenda Roho vibaya. Sasa ili uanze kumtenda vizuri, ili Mungu akusaidie na uweze kuishi maisha marefu na ya furaha, zingatia kujua ukweli huu kuhusu Roho Mtakatifu. Cha kwanza, lazima ujue Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba. Hicho ni kitu cha kwanza lazima ukijue. Nikiwa na maana gani? Yesu anasema hivi kuhusu Roho Mtakatifu katika Matendo: ingojeni ahadi ya Baba aliyosema mlisikia kwangu. Jambo la kushangaza kuhusu mstari huu ni kwamba ingawa katika Agano la Kale tunaona jinsi maisha ya mwanadamu yalivyokuwa yanafupishwa, katika Agano Jipya tunaona Yesu akitoa ahadi kwa mara nyingine tena kwa watu wote kumiminiwa kwa Roho wake. Hakuna ahadi iliyo kuu kuliko ahadi ambayo Yesu alitoa kwa wafuasi wake. Katika Agano Jipya Mungu anatuahidi Roho Mtakatifu akijua tunaweza kumhuzunisha, tukijua tunaweza kumdhuru. Hata hivyo anatuahidi tena. Lakini cha pili, Roho Mtakatifu ni ombi la Yesu. Cha kwanza tumesema Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba. Alituahidi atatupa Roho Mtakatifu. Ndio maana akasemaje, nendeni mnisubiri. Subirini mjini, subirini Yerusalemu mpaka itakapowajia nguvu juu yenu, na hapo ndipo mtahubiri Injili na kunitangaza kwa kila kiumbe, na kila mmoja atakayeamini ataokolewa, asiyeamini atakuja kuangamizwa. Lakini cha pili tunaona Roho Mtakatifu ni ombi la Yesu. Yesu mwenyewe aliomba ili tupewe. Kulingana na Yohana 14:16 inasema, nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi milele. Hii inaonyesha kwamba kwa sababu tu Mungu anaahidi kitu haimaanishi kwamba kitakuja moja kwa moja. Ahadi za Mungu lazima ziamrishwe kupitia maombi. Mungu Baba anaahidi Roho wake, lakini Yesu anaomba kwa Baba amtume. Kwa maneno mengine ni ombi la Yesu kwamba wewe uwe na uhusiano sawa na Roho Mtakatifu ambao wanafunzi wake walikuwa nao pamoja naye. Katika maombi yake anamwomba Baba kutuma msaidizi mwingine. Nyingine maana yake ni moja ya aina moja. Kwa hiyo Yesu anasema wapeleke watu kama mimi ili waweze kushirikiana naye, kutembea naye, kuishi pamoja naye na kuwa pamoja naye. Neno msaidizi katika Yohana 14:16 ni Parakletos. Parakletos ina maana gani? Ni neno ambalo limegawanyika katika maneno mawili, para na kleo. Para ina maana karibu sana na kaleo ina maana kuita. Para kaleo, para kaleo. Kwa hiyo parakaleo, para ina maana kuita, para ina maana karibu sana na kaleo ina maana ya kuita. Ikimaanisha mtu ambaye ameitwa kuwa karibu sana nasi. Yesu amwomba Baba atutumie mtu ambaye atatembea nasi na awe pamoja nasi jinsi Yesu alivyokuwa pamoja na wanafunzi wake. Hivi ndivyo aina ya uhusiano mzuri ambao Roho Mtakatifu anataka kuwa na sisi. Sasa wewe, Roho Mtakatifu anataka kuwa karibu na wewe. Cha kwanza nilisema kwamba ni ahadi ya Mungu sisi tupate Roho wake, lakini Yesu aliomba ili tupate Roho Mtakatifu. Lakini cha tatu tunaona Roho Mtakatifu ndiye kusudi la wokovu, ili tuokolewe kutoka kwenye dhambi, ili tupate siri zote za mbinguni na maandalizi yote na kutembea na sisi, kutuokoa, kutubariki, kutufundisha, kutuelekeza. Hiyo yote ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukombozi usingeweza kutokea kama Roho Mtakatifu asingekuwepo. Roho Mtakatifu ni yule ambaye aliachwa, kwa sababu Yesu baada ya kukomboa ulimwengu, ina maana ameacha roho yake ili zidi kutufundisha tuamini katika ule ukombozi, tuamini katika neno lake, tuamini katika kile kilichofanyika, ili na sisi tuifate njia hiyo ya Bwana wetu Yesu na tuje kukombolewa na kuokolewa. Tukisoma kwenye kitabu cha Matendo 2:38 hadi 39 tunaona Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana ahadi hiyo ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa wote walio mbali na wote ambao Bwana Mungu atawaita. Tukiingia mahali paitwapo mbinguni. Lakini Petro alitaka sisi tupate kuokolewa ili kupata nafsi ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo swali langu ni wokovu ni nini? Wokovu si lengo tu, bali ni lango la kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Wokovu sio tu ili tuepuke kuzimu na kuwa na uzima wa milele, lakini ili tuweze kupokea zawadi ya thamani zaidi, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatamani kuwa na uhusiano wa kila mwamini kuanzia wokovu. Kusudi la wokovu wetu ni kuingia katika ufalme wa Mungu na Na kwa kufanya hivyo, ili tuweze kupokea zawadi ya thamani ya Roho Mtakatifu na kuishi maisha ya kutiwa nguvu. Kwa hiyo naweza nimalizie kwa kukwambia kwamba Mungu Baba anatuahidi Roho Mtakatifu, lakini Yesu alivyo sihi lazima tuamilishwe ahadi kupitia maombi. Kwa hiyo maombi yanaweza kuamrisha nguvu ya Roho Mtakatifu kukujaa, lakini kisha tunaweza kuwa na uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu kama Yesu alivyofanya na wanafunzi wa Roho Mtakatifu. Anatamani aina hiyo ya uhusiano na wewe. Je, wewe uko tayari? Kwa hiyo utasoma makala inayofuata ya hatua 5 za uhusiano wa kina na Roho Mtakatifu. Hatua 5. Wengi hatuna uhusiano wa karibu na Roho Mtakatifu, lakini tukijifunza kuwa na uhusiano mkubwa wa karibu, ndo tutafungulia milango mikubwa ya baraka na mafanikio. We love you. God bless you. In Jesus name. Amen. Shalom.